Mungu atuangazie nuru alimuumba mwanaume na mwanamke awe msaidizi. Wawili hawa kwa maridhiano huwa mwili mmoja na baadaye huleta familia, watoto, yani faraja ya ndoa yao, na uzao wao ukimwabudu Mungu ndio hazina ya kesho yao. Leo katika harusi zetu.
Naitwa Elnema Philemon Mmari, ni mtoto wa tatu kwenye familia ya watoto watano.
Majina yangu naitwa Dora Jacobo Mwandri. Ni binti wa kwanza mkubwa katika familia ya Mr. na Mrs. Jacobo Mwandri.
Namshukuru Mungu kwa siku hii ya leo kufikia hapa tulipofika kwa jambo hili la kuunganishwa mimi na mwenzangu Dora Jacobo Mwandri kuwa mke na mume, na nafurahi kumpata msichana mzuri, mrembo na anayependeza kama mnavyomuona. Ni mtu ambaye nimetoka naye mbali kidogo kwenye maisha, japo sio sana, lakini ni mtu ambaye tumejuana, tumekuwa kwa pamoja kidogo, tukaja tukatengana kwa muda fulani, akawa ameenda katika masomo yake na mimi nikawa nimeenda katika masomo yangu, tukaja tukakutana tena tukiwa katika hali ya utu uzima. Basi tukafahamiana, tukaamua tuanzishe maisha pamoja, na ndio maana leo tuko hapa tunajumuika pamoja na ninyi kufanya jambo hili la furaha na la kupendeza mbele ya Mwenyezi Mungu.
Namshukuru Mungu kwa siku ya leo kunifikisha hapa. Nashukuru wazazi na walezi kwa kunisaidia kusoma hata nimefikia leo na kuweza kumpata mwenzangu. Nina furaha na namshukuru sana Mungu.
Unajua tumekuwa pamoja, tukaachana kwa muda. Sasa unajua unakutana naye tayari ni msichana ameshakuwa, amenawiri, anapendeza. Kwa hiyo first time nimekutana naye kwenye maeneo ya ofisini kwake.
Katika safari yangu ya masomo nimekuwa na experience sio mimi mwenyewe pamoja na mabinti wenzangu chuo. Nilisoma St. Augustine ya Mwanza. Katika tasnia nzima ya sheria, wanasheria tunaambiwa ni wakorofi, wanasheria hawapati wenzao kirahisi kwa sababu wanajua sheria na vitu vingine vingi. Kwa hiyo nilikuwa na idea kwamba okay, kumbe wanasheria, sijioni kama ni mwanasheria ambaye naweza nikakosa mtu au wenzangu wakakosa watu, lakini tu watu huko mtaani maneno, ukishakuwa mwanasheria unakuwa mkali, unaogopwa na vitu vingine. Kwa hiyo mimi nikawa tu na hiyo, na mimi inanisumbua akilini, labda ni kweli, sijioni kuwa ni kweli, yani kama inawezekana, lakini maneno ya dunia yalikuwa yanatuteka. Kwa hiyo nikaona huenda inaweza ikawa ni hivyo au sivyo.
Kuna group tulikuwa tumelianzisha linaitwa Old School. Sasa kule ndo nilipata namba yake, nikawasiliana naye, akanambia unaweza ukaja kunivisit ofisini kwangu. Nikaenda siku moja ofisini, basi ndo nikafanikiwa kuonana naye, nikamuona amebadilika sana, amependeza, ni mrembo. Basi nikaamua nizungumze naye maneno mawili matatu, siku mbili tatu nne hizo, wiki, mwezi, hatimaye mambo yamekuwa. Mambo yamekuwa, tunasema mambo yamekuwa bam bam. Kwa kweli kumpata haikuwa kazi rahisi. Haikuwa kazi rahisi. Toka of course nilitoka nilivyoanza kumueleza haya mambo, nataka kwanza hakuniamini. Unajua wasichana wengi wanapitia kwenye matatizo ya kudanganywa na nini. Kwa hiyo hakuniamini. Of course imenichukua zaidi ya miezi 8. Karibu miezi 8. Unapiga swaga tu, miezi 8 unapiga swaga tu, swaga tu. 8. Kwa hiyo imenichukua muda mrefu kidogo. Unajua ukikutana na msichana ukaanza kumtongoza 8 months, Kweli wewe unasema sasa hapa nilipofika nimefika. Kwa hiyo imenichukua muda kidogo kwa kweli.
Miezi 8 ni kweli huwa ni mgumu kidogo kuelewa elewa kwa sababu ya experience kubwa ya marafiki zangu, wanakosa watu au wanazaa na watu wenye familia tayari, au tu idea zile na discussion zetu mabinti. Kwa hiyo nikawa naona labda kweli ni vigumu. Lakini mimi kufikia siku ya leo namshukuru Mungu, na sikuwahi kuona kushindwa. Niliwahi kujua tu nikimuomba Mungu anipe mume mwema na familia nitapata. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa siku ya leo.
Kutokana na jinsi kweli jinsi alivyo na namna tunavyoongea masuala ya kimaisha na namna anavyonieleza, na nikamchunguza nikaona ni mtu sahihi kwangu, ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu, ni mtu ambaye nikamwona huyu ni mtu ambaye anaweza akafanya maisha ya kwangu ya siku moja na kuwa naye kuna masuala ya familia, ni mtu anaweza akakaa akatunza watoto wangu, akawa ni mama watoto wangu, na tukafanya maisha mengi tofauti na kusema mtu mwingine kwamba ungekutana naye wa tofauti tofauti ambaye haeleweki. Ni mtu ambaye nilimuona ana msimamo na masuala yake ya maisha, anajipenda, anamjua Mungu na anajua nini anachokifanya. Ndicho jambo lililonifanya nimpende sana Dora.
Kimsingi Elneema tulisoma naye primary kule kwetu Sanya Juu huko Moshi. Kwa hiyo alivyokuja nikawa nasema huyu atakuwa ananidanganya. Tumemaliza 2001, 2002 kule kijijini, sikuwahi kumuona tena mpaka anakuja nimeshamaliza kusoma, nimeshapata kazi. Sasa nikaa kama huyu kaka tena ametokea wapi? Nilikuwa simuelewi kuanzia primary, yani nilikuwa sijawahi kujua kama naweza nikawa mtu nimesoma naye primary. Nilikuwa siamini yani kama atakuwa serious huyu. Labda tu naye anakuja, anapita zake, alafu aishie. Lakini nikaja kumuona kumbe ni yuko serious. Miezi 8 kwa kweli nilimchuja vizuri sana. Nikamuelewa. Ndio nikamwambia okay, mpaka hapa ulipofikia, yeah, you can be ni mume, unaweza ukawa mume mwema. Ni kijana mzuri, anajielewa, ni mangi, mangi kweli. Yani anapambana kimangi yani. Kwa hiyo nashukuru. Kwa hiyo mimi nikipambana na yeye akipambana, tutamake vizuri sana.
Mimi namuahidi kumpenda mke wangu. Nitampenda, nitampenda, nitampenda. Nakumbuka kanisani tumeapa, kuna kiapo tumeapa pale kanisani kwamba nitakulinda, nitakutunza katika shida na raha. Hayo yote nitayabeba katika shida na raha, katika utajiri na umaskini, katika hali ya udhaifu, hali ya kuugua, nitakuwa naye. Ninampenda sana mke wangu, ninampenda sana.
Ahadi kubwa kwa Elneema ni kwamba nitakuwa mama mzuri, mama mwenye ushirikiano, mama fighter wa maisha, ili tuweze kuishi vizuri na watoto na ndugu zetu na wazazi wetu, tuweze kusaidiana vizuri, kusaidia pia jamii ya Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla, tuweze kuwa na maendeleo na kuweza kupigana na maisha ya siku kwa siku. Hicho ndio kikubwa ninachomwahidi.
Nawashukuru wazazi wa Dora, mzee wetu mzee Jacob Mwandri pamoja na mama, kwa pamoja wasingekuwa ni wao mama na baba kumtunza binti, kumtunza msichana huyu mrembo mnayemuona, kuweza kumkuza katika maadili, nisingemjua. Lakini wao wazazi ndo wameweza kumfikisha huyu binti alipofika hapa. Ni juhudi za wazazi, na nawashukuru sana wazazi kwa kuweza kutimiza jambo lao ambalo ni kubwa la kuweza kumtunza Dora na kufika hapo alipofika.
Kama mimi napenda kutoa shukrani nyingi kwa kamati ya harusi kwa kutufanikishia siku yetu hii nzuri ya leo. Tunamshukuru Mungu kutupa watu ambao wamekuwa wakipigana sana, wakiwa na upendo mkubwa, wakiwa ndugu zetu au sio ndugu zetu, marafiki zetu ambao wako kwenye kamati. Wametusaidia kwa kiwango kikubwa sana kufanikisha shughuli hii, kwani peke yetu tusingeiweza. Tuwashukuru pia kwa kutafuta na kusaidia katika kupata michango ili tu kuweza kutufanikishia siku yetu ya leo, tuwe na furaha na upendo.
Tunawashukuru sana na tunawaombea baraka za Mungu na familia zao.
Kwa kweli naishukuru kamati imepigana na hii shughuli kwa kadri ilivyoweza. Wameshughulika kwa kadri walivyoweza, na washukuru sana sana wakiongozwa na mwenyekiti wao, katibu pamoja na mweka hazina. Wote, kila mtu kwa upande wake amejitahidi kupigana alivyoweza katika kulitimiliza jambo hili. Na unakumbuka kipindi hichi ni kipindi kigumu, wanasema vyuma vimekaza kidogo, lakini kwa kweli kamati yangu imejitahidi sana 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 sana. Nishukuru sana kamati. Imejitahidi kwa kadri ilivyoweza kuweza kutufikisha hapa leo tulipoweza kufika katika shughuli ya leo.
Kikubwa nachoweza kuwaahidi mabinti wenzangu, na wasikate tamaa, wawe mabinti wazuri, wawe na target ya maisha. Kibinadamu, kwa kila mtu ana mawazo yake, anapenda mtu wa aina gani. Ila mwisho wa siku, kwa mimi nilivyo observe, ni Mungu anapanga mtu wako yuko wapi, anakuwa ameshakuandalia mtu. Kwa sababu ukiwa unachagua kwa kutumia sifa zako, unaweza ukapata shida. Ndio maana unakuta ndoa nyingi zinavunjika na nini. Ila kama umechaguliwa na Mungu, naamini mtakuwa na maisha mazuri na maisha marefu na mwenzako na maisha ya furaha.
Nawaambia maisha ni mfumo. Na katika kila jambo la maisha unaweza ukahangaika ukapita hapa na pale, lakini katika jambo la ndoa ni kitu ambacho alichopanga Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu ameniwezesha, nimempata mwenza wangu ambaye ni mwenza wa maisha, na leo tumefunga ndoa kanisani, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote hayo. Na niwase tu vijana wenzangu waache kuchezea mabinti, waoe.
Kwa upande wa wazazi wa mwenzangu Elineema, ninamshukuru sana mama, ninamshukuru sana baba kumlea kijana huyu katika maadili ya kidini, katika maadili ya kimaisha. Ni kijana mpambanaji, ni kijana anayejielewa, anajua kujali na wamemlea vizuri katika nyanja zote. Ninamshukuru Mungu kukutana na Elineema, na washukuru wazazi kumlea vema, na washukuru sana wazazi, na ninaomba tuzidi kupendana na tuendelee kuishi kwa furaha.
Nawashukuru wote walioweza kufika kwenye ukumbi huu. Nasema asanteni sana kwa sababu shughuli ni watu. Tungeweza tukakusanya pesa, tukaandaa kila kitu, tukaandaa sherehe, lakini kama ninyi msingeweza kufika hapa siku hii ya leo, hii isingekuwa ni sherehe tena. Nawashukuru watu wote ambao mmeweza kufika katika ukumbi huu, na Mungu awabariki sana
Watu wote walikuja kwenye sherehe tunawapenda sana. Tunawashukuru kwa muda wao, tunawashukuru kwa mali na fedha, hali na mali kufanikisha siku yetu ya leo. Tunawashukuru kuwaona wamejaa katika ukumbi huu, kwani bila wao tusingeweza kuwa leo hapa na tukiwa na furaha kama wanavyotuona.
kujumuika na sisi pamoja na familia yetu nzima ya kwa Mzee Mmari. Tunashukuru, asanteni sana kwa kuweza kufika.
Tunawapenda sana na tunawaombea heri na baraka za Mungu.